Tarehe ya 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 imeingia katika kumbukumbu ya historia ya majonzi makubwa kwa wafuasi wa muziki wa hip hop nchini Tanzania na nje ya nchi pia kwa kupata taarifa za kifo cha mwanamuziki mkongwe katika mahadhi hayo anayefahamika kwa jina la Salu T, kilichotokea katika hospitali ya rufaa jijini Mbeya alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kupata ajali ya gari mnamo Aprili 12 mwaka huu na kupelekea kulazwa baada ya kupata athari katika mgongo. Kwa mujibu wa chapisho katika mtandao wa mikesharika.africa, Salu T ni mshairi aliyezaliwa Muhimbili, Dar es Salaam miaka ya 70. Jina lake rasmi ni Salutaba Ali Mwakimwagile au ukipenda kwa ufupisho Salu T kama walivyombatiza mashabiki zake. Salu T amekuwa kwenye game kwa muda mrefu na kama vile mto huanzia kama matone ya mvua milimani na kufuata mkondo hadi baharini, yeye pia mkondo wake wa ushairi ulianza toka utotoni, ujanani hadi sasa ni mtu mzima. Enzi hizo akiwa mtoto, Salutaba alianza kuonyesha upendo wake kwa muziki kwa kuunda bendi na marafiki zake kwa kutumia vifaa vya kuungaunga kule mtaani. Pia ubunifu huo na umahiri huo wa kujitegemea ulimkuta yeye akianza kurekodi demo zake miaka ya 90 kwa kuchukua midundo ya wasanii waliopo mamtoni kisha kwenda kujirekodi studio alafu kuzisambaza ngoma zake bure mtaani. Baada ya kuangusha albamu yake ya kwanza Miaka Tele ambayo inafahamika kwa jina hilo mwaka 2015 na ukimya wa muda mrefu, Salu T alirudi tena kwenye game na kuangusha albamu yake ya pili rasmi kwa mwaka 2020 ambayo aliipatia jina la Hazina. Salu T atakumbukwa kwa kazi zake kama Sikio la Kiziwi na zinginezo nyingi ambazo aliweza kushirikiana na wasanii mbalimbali akiwemo AY katika kibao chao cha Chunga Sana cha mwaka 2006 kilichotayarishwa na mtayarishaji mahiri wa hip hop anayefahamika kama Lindu. Pia amefanikiwa kufanya kazi na mwimbaji Damian Soul, amefanya kazi na mwana hip hop Adili Chapakazi kupitia Chapakazi Production na Chapakazi Film, lakini pia ameweza kufanya kazi nyingi na mtayarishaji Chizan Brain, B Records Material, lakini pia bila kumsahau Duke Touches kutoka M-Lab na wengine wengi zaidi ambao ameweza kushirikiana nao katika enzi za uhai wake. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na msanii wa hip hop Tycoon Al almaarufu kama Mchizi Moxie, zimeeleza kuwa msiba wa Salu T upo nyumbani kwao marehemu mitaa ya Roundabout ya Mbuyuni Kinyerezi, na mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu tarehe ya 17 mwezi wa 4 ama mwezi Aprili mwaka huu 2023 jijini Dar es Salaam. Promo Entertainment tunasema pole kwa familia ya Salu T na wadau wote wa muziki wa hip hop kote ulimwenguni. Mungu ailaze pema roho ya Salutaba Ali Mwakimwagile pema peponi. Amen. Tuko na P the MC kupitia Promo Entertainment akiwawakilisha wasanii wengi zaidi pia katika tasnia ya muziki wa hip hop kwa hapa nyumbani Tanzania na ulimwenguni kote kwa jumla. Na hii kwa upande wake anaeleza amemjua vipi Salu T enzi za uhai wake wakati anafanya kazi pia, na kipi anakikumbuka hasa mara baada ya kupokea taarifa za tanzia za Salu T. Huyu hapa P the MC kwenye Promo Entertainment kwa ajili ya kufunguka kuhusiana na hii tanzia ambayo imetufika sote kwa ujumla.
Yeah, bwana mambo vipi? Mimi naitwa P Mawenge aka Champion Rapper wa Taifa, natokea Kiwalani, Bomb Bronx, Dar es Salaam. Kwanza niseme tu natoa pole, natoa rambirambi zangu za dhati kabisa kwa jumuiya nzima ya hip hop Tanzania, lakini pia kwa mashabiki wote wa muziki wa dunia nzima kwa ujumla. Salu T ama Salutaba ni mmoja kati ya wasanii pekee Tanzania wa hip hop, au kwa ujumla mmoja ya wasanii pekee asiyetumia neno la Kiingereza hata moja kwenye mziki wake, kitu ambacho watu wengi nadhani hawajakifanyia research. Salu T hatumii neno la Kiingereza hata moja, lakini ni msomi anayekijua Kiingereza nje na ndani. Kwa hiyo anakitumia kwenye lugha kama mawasiliano, lakini alikuwa ni msanii anayekipa priority Kiswahili kwa 100% kuliko msanii mwingine yeyote.
Sawa, sasa hivi ndio tuna kizazi cha watu kama kina Nash, Maalim Nash na wengine. Lakini Salu T ni msanii pekee ambaye anatumia Kiswahili tu, hatumii neno la Kiingereza kabisa kwenye mziki wake. Kwanza itambulike hivyo. Lakini pia ni msanii mkongwe ama msanii mkubwa ambaye ameandika miziki mingi ambayo tumeisikiliza kwa wasanii wetu tunawafahamu. Salu T alikuwa mwandishi mkubwa sana, kwa hiyo ameandika miziki mingi ya wasanii wakubwa kabisa ambao tunawafahamu, na hiyo miziki tunaishabikia sana, lakini kwa sababu siko kwenye mamlaka ya kuongea, pengine wao na makubaliano yao, wao wenyewe wanajua kuiongelea au wataiongelea watakapopata hizo fursa. Itambulike hivyo. Lakini pia Salu T ni mmoja kati ya waasisi wa muziki wa kurap, yani maana yake wale waanzilishi wa mwanzoni mwanzoni kabisa kwenye huu muziki wa hip hop. Amefanya kazi kwenye studio nyingi sana na producers wengi sana ambao mmoja wao au wengi wao sisi tumekuwa tukishirikiana nao. Mfano Duke Touches ni producer aliyefanya kazi na Salu T nyingi sana. Sisi tumekuwa kizazi cha Duke Touches tangu Tamaduni Music. Kwa hiyo maana yake njia ambazo Salu T alipita hata sisi tumezipita, na ndio maana tulifahamu mengi kuhusu Salu T, tulisikiza kazi zake sana, tulijifunza vingi sana kwake, na mpaka sasa vinatufanya tuwe imara. Personally mimi, yani binafsi kabisa, kuonana na Salu T sijawahi in my lifetime, kwa sababu maeneo mengi ambayo itakiwa nikutane naye mengi tumekuwa tukipishana. Kwa hiyo nikisikia Salu T atakuwa kwenye event fulani kesho, basi mimi nikifika hapo nitaambiwa alipata udhuru. Salu T akijua mimi niko sehemu fulani akisema jamani nitakuja kwenye hilo eneo, nakuta amepata udhuru, au mimi imetokea sehemu ambayo Salu T yupo mimi ndo nimepata udhuru. Kwa mara ya mwisho ilikuwa ni Mbeya mwaka 2019, nilienda kuzindua albamu yangu ya Cleo. Kwa hiyo watu wakaalikwa na Salu T akasema nitakuja kushuhudia tukio hilo kubwa sana la mdogo wangu ambao analifanyia nyumbani kwao Mbeya, ambako na yeye Salu T ni mtu wa Mbeya, kwa hiyo pia ni kwao vile vile. So alijiandaa kunipokea, lakini nilifanya launching ya albamu yangu, Salu T alishindwa kutokea kwa sababu alikuwa amebanwa na shughuli zake anazifanyia Kyela. Kwa hiyo alikuwa Kyela kwenye shughuli zake, na akasema basi nitajitahidi hata kabla hujaondoka tuwe tumeonana, lakini haikuwezekana 2019. Kwa wakati wote uliobaki nilikuwa nawasiliana naye kwenye simu tu Salu T, na mpaka sasa hivi umauti ulipomfika. So niwaambie wapenda muziki, mashabiki wa muziki, huyu aliyekufa ni muhimili mkubwa sana kwenye muziki wa hip hop, na kama tunavyofahamu muziki wa hip hop ndio ulioanza kuexist Bongo, ndio ikaja miziki mingine. Kwa hiyo maana yake pia anatakiwa kuheshimika na watu wote waliokuja na kizazi kilichofuata kwa sababu ya ile alama kubwa aliyotutengenezea. Watu wanaweza wasimfahamu sasa hivi na wakalipokea ili kwa wepesi sana, lakini kadri muda unavyokwenda watakuja kumtambua na watagundua hiyo moment ambayo waliichukulia poa ni moment ambayo wanatakiwa kuijutia sana. Salu T ni mmoja wa watu wanaheshimika, ni mmoja kati ya watu wanaotakiwa kuenziwa kiukweli kabisa kabisa kabisa, kama ambavyo wengine mnamfahamu Professor J, nimchukulie kama vile ambavyo Professor J angekuwa sasa hivi hayupo. Kama ambavyo mnamfahamu J Mo, mchukulie kama vile J Mo angekuwa hayupo sasa hivi. Ndio the same era, the same stuff, the same category na Salu T. So niseme hivyo, Pure Magic, nashukuru sana. Pigo kubwa sana kwetu wasanii wa hip hop, pigo kubwa sana kwetu wasanii wa muziki wa Tanzania. Asante.
Lakini pia kupitia Promo Entertainment tunakusogezea maoni ama machapisho mbalimbali ambayo yameweza kuchapishwa kupitia mtandao wa Instagram, hii ikihusisha wasanii wa hip hop, watangazaji, lakini pia wadau wa kereketwa waliohuzunishwa na taarifa za kifo hiki cha mwana hip hop Salu T, wakiweza kuweka maoni yao kwa kile ambacho wanaweza kuweka. Tuna kwenye upande wa Instagram wa Maalim Nash, huu ni moja kati ya wanamuziki ama wasanii wa hip hop ambao pia wamejizolea sifa kubwa sana na umahiri katika tungo na kughani kwao. Ameandika inna lillahi wa inna lillahi rajiun, Salu T amefariki, mshairi na mwanafasihi bora katika hip hop ametangulia mbele za haki. Msanii mwingine wa hip hop anayefahamika kwa jina la J Mo, famous kwa upande wa Instagram, ameweza kuandika nimeishiwa nguvu kwa kweli, ala atakupokea jamaa yangu, akaweka hashtag rest in peace. Huyu mwingine anaitwa Stereo Singasinga, mmoja kati ya wana hip hop ambao wamefanya vizuri pia kwenye game ya muziki wa hip hop. Ameandika Mungu akulaze mahala pema Salutaba, mshairi bora sana kupata kutokea, upumzike kwa amani, pole sana kwa watu wote wa hip hop na wanambea.
Huyu anaitwa Pala Midundo, moja kati ya watayarishaji nguli na mahiri katika upande wa utayarishaji wa maudhui ya nyimbo za hip hop. Ameandika ina lillahi wa ina lillahi rajiun, mwana mashairi bora kuwahi kutokea Tanzania. Huyu mwingine anaitwa XPMC ameandika umeniachia Escape, nitaisikiliza daima. Asante kwa upendo wako, asante kwa kuniamini, asante kwa maisha yako. Mungu akupe msamaha wa dhambi zako. MAP, akiwa anazungumzia, akiwa anamaanisha Mungu amlaze pema. Huyu mwingine anaitwa Kala Moto Kiumbe kutokea pale nchini Kenya. Huyu ni miongoni mwa wasanii ama wana hip hop ambaye wameweza kufanya kazi pia na marehemu Saluti. Kala Moto ameweza kufanya kazi na Saluti ambayo inafahamika kwa jina la Malenga, na hii imekuwa ni kazi ambayo imekuwa ni ukumbusho kwake. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika nenda salama brother, ana kaka hashtag Saluti, nimeishiwa nguvu kabisa, MC featured kwa album yangu ya Kesi, wimbo wa Malenga. Hii imekuwa ni ujumbe wa Kala Moto Kiumbe kutokea pale Nairobi, Kenya. Anaitwa Mansuli, yeye binafsi ameandika rest in power brother Saluti. Sawa. Pia nimeona kwa upande kuna comment ya Slim Sal akisema this too it's on my sawa. Huyu anaitwa Disaster Vina anasema rest easy king. Huyu mwingine anaitwa ni Duke Touches. Huyu ni mtayarishaji ambaye nimekufahamisha ameweza kufanya kazi nyingi sana na marehemu Saluti. Duke ameandika Mungu amlaze pema Salutaba Saluti, alafu akamention pale. Pia kuna post ya mtangazaji kutoka kituo cha Times FM anaitwa JR Junior TZ ameandika we lost a brother, pole kwa ndugu jamaa na marafiki, Mola akulipe unachostahili brother Saluti, akaweka emojis pale za mapendo. Lakini pia huyu anaitwa Mwaikenda Lusajo. Huyu ni moja kati ya wanamuziki pia wa muda mrefu wa hip hop kwa hapa nyumbani Tanzania, ameandika RIP kaka. Lakini pia Mchizi Mox .tz kwa upande wa Instagram ameandika pumzika kwa amani kaka Saluti, umetuachia mengi ya kujifunza. Lakini pia Saa Juma Nature ama Kiroboto, wengi wanamfahamu kwa jina hilo, ameweza kuandika kupitia Instagram yake RIP my blood salute Saluti, wakongwe tutakukumbuka daima kwa kupambania harakati za muziki Tanzania. Lakini pia nimeona ujumbe wa mtangazaji wa kituo cha EFM kupitia The Classic pale na ladha 3600, Jabir Saleh ameweza kuandika MIP Saluti. Huyu ni mdau mkubwa sana wa muziki wa hip hop pia kama mtangazaji wa kituo cha radio, lakini pia mwanaharakati wa muziki wa hip hop kwa hapa nyumbani Tanzania na duniani kote kwa jumla. Nimeona pia comment ya Ghetto Ambassador kutoka Tamaduni Music ameandika ni msiba mkubwa katika utamaduni wa hip hop. Lakini pia nimeona kwenye upande wa Nikki Mbishi ameweza kuandika I don't call it evil but unbelievable. RIP brother Saluti. Hii kwa upande wake ameweza kuandika hivyo Nikki Mbishi, lakini pia ukurasa rasmi wa Jamii Forum umeweza kuchapisha chapisho likiashiria kwamba linaungana na wana hip hop wote Tanzania na duniani kuomboleza taarifa za msiba ama tanzia za Saluti kwa kuandika msanii wa hip hop Saluti afariki dunia. Huo ndio umekuwa ujumbe kwa upande wa Jamii Forum kupitia akaunti yao ya Instagram. Mimi naitwa Piwa Magic, nimekuandalia hiki kwa ajili ya kumwenzi Saluti na kudumisha utamaduni wa hip hop kupitia Promo Entertainment, na hii imekuwa ni simanzi kwa wadau wengi sana wa muziki Aina ya hip hop kwa nyumbani Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mara nyingine tena, sisi kama Promo Entertainment tunasema Mungu amlaze pema mahali Salu T aweze kupumzika vyema kabisa. Na wewe unaweza ukaweka maoni yako kwa hiki ambacho kimetokea na hiki ambacho tumekufahamisha kupitia Promo Entertainment ya Promo TV. Kama ndo kwanza unajiunga na sisi, pia bonyeza alama subscribe kwa kubonyeza subscribe button, lakini pia bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata taarifa punde tu zinapofika mezani kwetu, tunakuwasilishia wewe mfuasi na mfuatiliaji wa Promo TV. Mimi naitwa Piwa Magic kwa mara nyingine tena, tutakutana wakati mwingine. Kwa sasa, kwa taarifa nyingi zaidi tutaendelea kukuletea hapa kupitia Promo Entertainment.